Taarifa niliyopewa ni kwamba tayari lile tatizo la fedha ambalo lilikuwa linawasumbua hawa jamaa limekwisha kuanzia jana, kwamba fedha tayari CRDB ameshatoa taarifa kwamba fedha tayari zipo za kumlipa Vodsel ili yeye aweze kuwalipa wakulima, na niliambiwa kwamba kuanzia leo na kesho fedha zinaanza kuingia kwenye akaunti za wakulima zote kwa mkupuo, vyama vyote, na kuanzia hapo wataanza sasa kulipa kulingana na utaratibu unavyoelekeza.
Mkopo ulishapitishwa, isipokuwa kuna masharti ambayo walitakiwa na wenyewe wayatimize ili waweze
Walitakiwa fulfill. Are you following?
kutumia hela za benki.
Guarantee. Mlitoa, have you provided guarantee?
Makubaliano ambayo nafikiri ni changamoto kwa sababu hata jana kama alivyosema wa bodi hapo ni kweli, baada na wenyewe kuona kwamba utaratibu wao kidogo unakuwa mgumu kutokana na changamoto za kule nchini kwao kwenye kuremiti zile dola, kwamba kwa wiki wana condition ya kuremiti kiasi cha dola ambacho kwa utaratibu wanaoenda nao na masoko wanavyoenda ikaonekana hawataweza. Kwa pamoja na kwamba yale makubaliano ya CRDB walikuwa hajafikia, sasa ikabidi jana waje waende CRDB waombe sasa benki iwafanyie consideration ili waweze kukimbizana na changamoto ambazo ziko kwenye field, kwa maana zile AMCOS ambazo wamechukua mzigo na hawajalipa. Kwa hiyo jana tulianza process na ni kweli
Wameleta, wamepata hiyo guarantee.
jana walileta maombi yao ya benki kuwasaidia, na nafikiri leo tunaweza tukaanza process za kuwawekea hela.
Wamekamilisha hizo documentation, guarantee wanayo.
Washakamilisha.
Wanayo guarantee from a
Washakamilisha
Guarantee ya
reputable hiyo nani.
tayari, yani kwa maana ya kwamba zile taratibu za kwetu na maombi ya jana waliotebo CRDB tayari sisi tumeshayafanyia kazi.
Na kwa nini masoko yameanza tarehe 25 mwezi wa 4?
Yeah.
Yaani kwa nini jana ndio iwe process ya mkopo ianze?
Sio process. Mkopo walishamaliza process zote, kila kitu, isipokuwa kuna condition ya kutoa zile hela kutoka za kwao kule Zimbabwe kuja kwetu zikamilike ndio aanze kutumia za benki.
Kufulfill ile guarantee ambayo ilikuwa inakosekana.
Sasa kwa sababu ya nani uhamishaji wa hela kutoka Zimbabwe kuja huku umechelewa, na kutokana na zile conditions za kiwango cha kuleta kila wiki, wakaona sasa hawataweza kumaliza, ndio wakaja wakaomba, pamoja na kwamba hawajatimiza masharti na mengine, tukasema tuendelee nao. Kwa hiyo watatumia za CRDB wakati wanaendelea kutoa hizo ndogo ndogo kupotea wapi?
Lini mnaanza kuwapa hela?
Nimesema zoezi zinaanza leo.
Mnawapa kiasi gani? Yaani hicho hela unazoomba ni hii itafulfill hizi bilioni ngapi za Tanzania tunazozidhani? 20.
Kwanza sijajua mahesabu ya bilioni 20 kwa sababu
Wanaomba kiasi gani kwenu?
kiwango alichokiomba ni kile ambacho wametimiza masharti.
Ambaye ni kiasi gani meneja?
Dola milioni 1,900,000.
Dola milioni 1.
Dola 900,000.
Haitatupeleka popote, it's peanut. Tunawadai dola milioni 8. Sasa kama milioni 1 anaomba, isi even hata moja ya tatu.
peanuts.
Yaani kwa maana mkundi kama kitu kimoja.
Ndio.
Tunapotoa hizi hela kulingana na masharti, sio kwamba tukiwapa leo milioni 1,900,000 wakiweza kuendelea kuweka mzigo kwenye magodauni yao yale ya Morogoro, sisi tunaendelea kuwapa kadri wanavyoendelea kusomba nini zile tumbaku.
Wameomba mkopo facility ya kiasi gani?
Ni milioni 30, dola milioni 30.
Dola milioni 30.
Kwa ambazo zinatosha kabisa kununua, kuprocess na kila kitu. Ya, kwa sisi tunapowapa maana tunaangalia mzigo uliopo wapi kiwandani. Kwa hiyo anaendelea na kwa ukiangalia kwa haraka haraka sasa hivi washanunua ya kama milioni nani dola milioni 9.
Kisha kwangu hapa Tabora.
Sawa sawa.
Na wameshanunua milioni 1, bado milioni 8 dola
Kwa hiyo ambazo kimsingi ziko ndani ya nani ya kwao.
ya hiyo hela waliomba mkopo.
Ehe, kwa sababu mkopo dola milioni 30.
Sasa inatoka lini? Na tumeambiwa hapa kuna shida hiyo ya nani? Hela za nje.
Kwanza tunaanza kutoa leo mheshimiwa. Leo tunaanza kutoa
Kiasi gani mnatoa leo?
dola milioni 1,900,000.
Alafu nyingine inatoka lini?
Sio sasa inategemea na wao. Sio tena benki.
Tell us, I mean, we need to have a breakdown. How are you going to pay our people? Umedelay, umechelewa siku 40. Hebu katibu tawala ulikuwa unataka kuzungumza.
Nilikuwa nataka niseme kama walikuwa wanajua kwamba kuna hizo conditions kwa benki kule Zimbabwe, kwa nini wasiprocess mapema ili kuepuka hii adha? Hilo kwa kweli hatujaelewa. Kwa nini tusubiri mpaka mwisho tunakuja kudelay wakulima kiasi hiki?
Lakini hebu tuambie Leo hii $1 million mnatoa lini? Leo.
Ni leo
When are you starting paying our people? Mnaanza kuwalipa lini?
1.9.
Leo. Wapi? Wetco ngapi? Urambo ngapi?
I can see we have finished all that have exceeded the days.
Ah, ndio nakwambia.
Yes.
Ulikuwa unalipa 500,000 Wetco mpaka sasa, Urambo umelipa $500,000.
Ndio. Ndio.
Na leo hii milioni utakayopata unalipa ngapi? Wetco ngapi Urambo? Same same.
Same, same.
Na after that when are you going to get the nani malipo ya pili?
The bosses will bring on in some more information on next week.
Ah, tell your boss leo hii tupate nani hiyo mchanganuo.
Yes. Yes.
Unalipa lini na mpaka mwisho wa kulipa ni lini? Tunampa wiki moja. Haya malipo yote yaliyo arrears zenu zote. Na msiwafungulie kununua. Wamalize kulipa kwanza. Hatutaki kurudi kwenye madeni. Mpaka leo tuna watu wanadai mpaka wajue nani, madeni makubwa yapo nyuma. Hatutaki kurudi huko. Kwa hivyo na sisi tunapenda muendelee kwa sababu tunajua kwamba mna interest ya kuanzisha kiwanda cha sigara hapa Tabora. Lakini kwa jinsi mnavyoendelea tutakosa imani na nyinyi. Na kwa nini tuwaadhibu wakulima? Kwa ajili ya nyinyi wenyewe mngetafuta alternative na njia mbalimbali. Sasa sisi tunawapa siku 10, siku 7. Hii leo itoke, kalipeni muweze kulipa nyingine. Na hii unasema eti wakiingiza kwenye godani, si wameshakusanya?
Naam.
Si wameshakusanya za kutosha?
Mheshimiwa, najua hii mikopo kidogo ina masharti yake, kwa sababu wao kuna watu ambao wanasimamia ule mzigo. Kwa hiyo akinunua kwa mkulima, kwa mfano wa Urambo, akanunua wa Kahama, wa Sikonge, wa nini, zile sisi hatuzihesabu kama sehemu ya kutoa hela. Lakini zinapofika kule kwenye godown ambayo iko chini ya wale wasimamizi wa stock ndo tunaanza. Lakini mimi nikuhakikishie tu kwamba kwa sababu wameanza kutumia za kwetu na kwa sababu speed yao ya kupeleka kule Morogoro ni kubwa, na uhakika kwamba kwa sababu na wenyewe sio kwamba maacha kuja za Zimbabwe, zitaendelea kuja za Zimbabwe, zitakuja zitakutana na za kwetu. Kwa labda wataanza na wale wamechukua muda mrefu waende hivyo, sababu hizi AMCOS vile vile na sisi ni za kwetu. Hata sisi tunataka walipe haraka haraka hizi gharama zingine za hapa na pale ziondoke, na kwa ajili ya sustainability ya hizi AMCOS. Kwa hiyo akileta zile za Zimbabwe zinavyoendelea na za CRDB na wanavyoendelea na speed, nafikiri hizo siku 7 wanaweza kaweza ku accommodate hiyo situation.
Siku 7 kwa accommodate. Vinginevyo sisi tunaweka ndani. Na mwambie tu mabosi wenu. Na wala sio sisi hatuitreat kama deni hili, ni uwizi wa kuaminiwa. Kwa hivyo mjue tu muweze mkahakikisha maelekezo. Within 14 days mnayo hiyo room ya bodi ya tumbaku. Lakini Mheshimiwa Rais alitaka 48 hours, yani siku 2 watu hao wamelipwa. DTI wamefanya hivyo, ndani ya siku 2 ya tatu wamelipwa. Mkoa wamefanya hivyo, wamelipa. Ni hii wiki 2 kwa sababu challenge kwanza ilikuwa ni ya benki, lakini CRDB mmesema mkoa watamaliza leo za kwao, hawana shida. Na wala shida ilikuwa yao, pesa yao iko. Kwa hivyo sisi tunachoomba sana, mnafanya kazi Tabora, tufanye kazi, tuwape moyo. Wakulima wameongeza mavuno. Tumetoka kwenye kilo milioni 29 mpaka kilo milioni 60. Sasa tukiwarudisha nyuma, tukadhoofisha kwamba wamefanya kazi kubwa alafu wanarudi kule nyuma kwa madeni. Haipendezi. Haipendezi kabisa. Kwa hivyo hakikisheni ndani ya wiki moja madeni yote yanaisha. Sitaki nione tena messages watu wananitumia usiku.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sama Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.